Wakati huo huo, kuna idadi kubwa ya wanafunzi nchini ambao wamelazimika kurudi nyumbani baada ya serikali kuahirisha siku ya kufungua shule hadi tarehe 6 mwezi Mei. Hali hiyo ya sintofahamu imeikumba shule nyingi, kwa mfano huko Mombasa ambapo leo alfajiri wanafunzi walionekana barabarani wakitafuta mbinu za kurudi makwao. Baadhi ya wazazi wanasema hawakupata taarifa hiyo kutoka kwa Wizara ya Elimu kwa wakati ufaao, wakitaja kuwa ni hali ambayo imeleta sintofahamu kote nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa usiku wa kuamkia leo na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, uamuzi huo kwa kuahirisha ufunguzi wa shule kwa muda wa wiki moja uliafikiwa kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa nchini kutokana na mvua inayoendelea kunyesha.
Watoto wao shuleni na wanabidi wa Nairobi, inabidi sasa wamkatie tikiti ya kurudi ili aweze kurudi nyumbani,
Mimi nafanya kazi Mombasa, ama ni mkazi wa Mombasa. Mtoto wangu anasoma shule Kilifi. Imebidi leo asubuhi nimpeleke na baadaye ndo tunapata taarifa kwamba ilani imetolewa ya kusema kwamba shule zinafunguliwa next week. Mimi niko kazi, siwezi kwenda tena kumchukua. Imebidi nitumane mtu niingie gharama ya kwenda kumchukua Kilifi arudi nyumbani. Hiyo ni jambo ambalo linatia watu hasara, manake mimi ilikuwa sijajipanga mambo yale.
na ni hasara kwetu, na kwetu tunaomba tu kwamba serikali ijipange. Hii ni kutojipanga kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha zaidi ya wiki mbili na hawakuweza kutoa ilani hiyo. Kwa nini? Ni kitu gani kimewafanya watoe ilani usiku wa kuamkia siku ya kwenda shuleni? Wazazi walikuwa wameingiza watoto katika magari na kuwapeleka shuleni. Wengi tunavyozungumza walikuwa wako on transit.